Moja kwa moja na kupeleka Bungoma katika kijiji cha Siritanyi katika eneo bunge la Kanduyi, ambapo nitakuletea taarifa kuhusiana na kijana mmoja ambaye aliwapiga wazazi wake na hata wengine kuweza kupoteza maisha. Lakini kabla ya taarifa hii, wacha Willy Lusige tupashe mapya yanayofumuka kuhusiana na kisa hichi. Kwako Willy.
Na Lofty, siku hizi inaonekana kwamba labda wanyama wameweza kuondoka mwituni na kuingia katika vijiji. Manake unapopata mzazi anachukua upanga asubuhi saa 11 mafungulia ng'ombe, watoto wanapotaka kwenda shuleni na kuwakatakata, inakuwa ni hoja ambayo inauliza, je, labda maadili yetu katika jamii yameweza kwenda wapi? Kwa hivyo katika eneo hili la Malava ambapo tuko hapa, hii ni hospitali ya Malava, labda mpiga picha wangu anaweza akaonyesha, hapa ndipo walipolazwa watoto watatu ambao baba yao asubuhi majogoo aliweza kuchukua upanga na kuwakatakata wakati ule ambapo walikuwa wanajitayarisha kwenda shuleni. Na watoto hao unakuta mwingine ni mchanga zaidi miaka 4, kuna mwingine ni kama sijakosea nikidhani ni miaka 7, na kuna mwingine ni miaka 12. Ameweza kuwakatakata vibaya. Nimekwenda pale ndani nimewaona, amewakata vichwa, amewakata shingo, amewakata mkono, na ule wa nne ambaye aliweza kuponea bahati aliweza kukatwa tu kidole, yeye ameweza kupata matibabu na kuweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini wale watatu bado wamesalia katika hospitali wakitarajia kwamba labda Mwenyezi Mungu atawapa afueni ya haraka na waweze kupona na kuweza kuendelea na maisha yao. Lakini kabla tuzungumze na OCPD wa eneo hili, ameweza kunifahamisha kwamba tayari wameweza kumtia mbaroni ule jamaa ambaye anadaiwa kwamba yeye ni muuza nyama, mkipenda ule mtu anayeuza nyama katika bucha. Ana maduka mawili ya kuuza nyama katika eneo hili la Malava, na labda ile hoja ya kwamba yeye ni muuzaji bucha basi labda imeweza kumuingia hata katika akili na kuweza kuona ni rahisi kuchukua upanga na kuweza kuwakatakata wale watoto. Kwa hivyo kile ambacho tulipozungumza na mkewe asubuhi, aliweza kudai labda mumewe ana ugonjwa, lakini tumezungumza na watu wa familia wakasema ni mtu ambaye amekuwa mtukutu na pia ameweza kunywa pombe kwa muda mrefu, hataki katazwa na maafisa wa polisi na pia madaktari, lakini hakuweza kuchukulia ile hoja kwa kimsingi. Kwa hivyo ni kisa ambacho kimewashangaza wengi, watoto ni wachanga na ameweza kujeruhiwa. Wacha tupate tu gumzo na ambaye ni OCPD wa eneo hili, labda aweze kutufahamisha ilikuwaje akaweza kupata habari hii, na tuanze tu na jina lako.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Peter Mwanzo, ndiye OCPD hapa Kakamega North, Malava. Kuhusu kisa kilichotendeka jana usiku ni kitendo cha kinyama, kwa maana kuna mzee mmoja kwa jina Johnson Mwema Senior. Johnson Mwema Senior anafahamishwa kwamba ni mwanabiashara hapa town hii ya Malava. Kazi yake anauza nyama, nyama za mbuzi na nyama za ng'ombe. Basi jana usiku mkewe alimwacha akaenda katika tamaduni za hapa zinaitwa disco matanga. Ruhusa aliyempea mke wake ni mpaka asifikishe asubuhi, saa 6 awe amerudi nyumbani. Lakini yule mzee alipolala alikuwa na kileo kidogo. Wakati ulevi ulipopungua masaa ya saa 6 hivi saa 7 ya usiku, alipanda hasira alipoona kwa kitanda mkewe hayupo. Hasira zake alizielekeza kwa watoto wadogo, akachukua panga akaanza kuwakatakata. Kuna mtoto mmoja anaitwa Rebecca Mwema aliye na miaka 11, 11 years, alimkata vidole. Wa pili anaitwa, wa kwanza ni Rebecca Mwema, mwingine ni Patience wa miaka 9, naye alimkata mara kadhaa kwa kichwa na shingo. Watatu naye anaitwa Neisha. Neisha naye alimkata mbavu, akamkatakata mara kadhaa mbavu, kichwa na shingo, na akamkata pia miguu. Lakini kuna mtoto mwingine alitoroka kwa dirisha akipiga nduru, majirani wakasikia, ndiposa wakatembelea pale, wakakuta watoto wamekatakatwa, mzee anakataa kufungua. Basi nikapaswa hizo habari kupitia area chief, nikatuma askari kule mara moja, wakaenda wakaokoa. Isipokuwa ni bahati ya yule mtoto mmoja anaitwa Neisha aliyetoroka na kupitia dirisha, pengine angewaua wote. Jambo lingine ni kwamba mkewe ananiambia kwamba yeye huwa saa zingine na ugonjwa wa malaria, cerebral, anaita cerebral malaria. Lakini hata mimi niko na malaria, wengi wana malaria.
Malaria sio kisababu cha kufanya uhalifu wa aina hii. Kwa hivyo sisi kama serikali tunaangalia maisha ya wale watoto malaika wa Mungu, watoto wadogo ambao wamejeruhiwa, wamepata alama za maisha, kuhakikisha kwamba pia wamepata haki yao, ingawaje ni baba mzazi aliyefanya hivyo. Kwa hivyo tumeshamshika, tumemweka pale katika police station ya Kabras, tunamaliza kujaza zile P3 taratibu zinazohitajika, alafu tumfikishe mahakamani. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni OCPD ameweza kusema kwamba wameweza kumshika ule mshukiwa na wanatarajia kwamba watakuwa wanamfikisha mahakamani baada ya kumaliza ule uchunguzi wao. Lakini hiki ni kisa ambacho kimeweza kutokea leo siku moja tu baada ya kijana mmoja katika kaunti ya Bungoma hapo jana kuchukua fimbo na kuwapiga wazazi wake wawili, ikiwa babake pamoja na mamake, na kuwaua hapo hapo kabla ya kuendelea na kuweza kumpiga jirani ambaye aliweza kuja kuwatetea wale wazazi wake ambapo walikuwa wanaweza kupigwa na ule kijana. Kwa hivyo pia nilizuru eneo ile na niliweza kuandaa ripoti ifuatayo. Yusuf Sieunda mwenye umri wa miaka 25 alimvamia mamake kwa fimbo na kumpiga hadi kumuua papo hapo, huku jirani aliyefika kumwokoa mama huyo baada ya kusikia kilio chake naye akipokea kichapo cha mbwa kutoka kwa kijana huyo hadi akafariki.
Mzee pia yule alikuwa pale jirani akamgonga akamuua na akaweka kwa maji pale. Baadaye akaenda huko kwa kanisa. Huko kulikuwa na ng'ombe, akajaribu kunyonga ng'ombe, watu wakajaribu fanya, akawachana nazo, akaanza kukimbizako wengine.
Baada ya hayo kijana huyo alimtafuta babake na alipompata akipalilia mimea shambani akampiga kwa fimbo na kumjeruhi vibaya. Mzee huyo kwa bahati mbaya alifariki baada ya kukimbizwa hospitalini.
Baba akatokea akiwa mtoto amepanda juu ya mabati ya kanisa. Alipokuja kuuliza ni nini kinaendelea, mtoto akatoka juu ya mabati. Alipoanguka chini ya huko na akaanza kupiga baba yake.
Kwanza kabisa watatu walikufa mara moja, na mzee wa boma naye akapelekwa hospitali Bungoma West, lakini baadaye anafikia ameaka asubuhi.
Baada ya wanakijiji kufahamu kilichojiri, walimtafuta kijana huyo na kumpata akiwa amejificha katika kanisa moja kabla ya kumvamia na kumuua kwa kumpiga.
Usikii, ukifika hapa na kuua. Ah, nikaona hivyo nikarudi nyuma, na akasema kunyweni maji, nimewaua leo, naua watu wote, nawaua.
Inadaiwa kijana huyo amekuwa ni mraibu wa dawa za kulevya na amekuwa akiwatishia wazazi wake pamoja na majirani kuwa yuko tayari kumwangamiza yoyote. Willy Lusige, KTN News, Bungoma. Lofty, hivyo ni visa viwili ambavyo vimeweza kuwaacha wengi vinywa wazi katika eneo hili la magharibi, wakisalia kujiuliza labda maadili katika wanadamu yameweza kutoka na kwenda wapi. Lakini tutakuwa tunafuatilia na kuweza kujua jinsi na hatua ambazo hasa zitachukuliwa dhidi ya huyu ambaye ameweza kuwakatakata watoto wake watatu katika eneo hili la Malava, na pia labda kufuatilia na kufahamu ikiwa wataweza kufarijika na kuweza kuepuka madhara zaidi kutokana na kukatakata huko. Lofty, sina la ziada, naregesha usukani studio.
Naam, Willy, asante sana kwa taarifa hizo za kuwatua nyoyo na vilevile kusikitisha mno. Utakuwa unatujuza hayo yote.